Iwe ni story mob kwenye Funiko Base noma serikali ya mchana. Unajua sometimes huku mtaani tumekuwa tunakutana na maneno mara nyingi sana. Watoto wa kiume wanasema mimi sipendi vibamia, watoto wa kike wanasema vibamia hawapendi.
Yani ndio imekuwa mboga pekee ambayo kila mtu haipendi sasa hivi, sasa watoto wa kiume.
Sasa leo nataka nikuambie faida za bamia.
Hebu nipe faida moja baada ya nyingine. Ziko ngapi?
Kibamia, yani faida, nataka nikupe nafasi ya kujua mdogo wangu faida za vibamia vidogo vidogo, bamia kubwa, yani bamia kwa ujumla.
Ziko ngapi? Ziko ngapi? Sawa sawa.
10.
10.
Kwa haraka haraka sana.
Tuanze na kwanza. Tuanze na kwanza.
Sasa kwanza, chimbuko la bamia, chimbuko lake halisi ni Abyssinia ambayo inapatikana Ethiopia.
Asante.
Huko Ethiopia ndiko ambako vibamia bamia zilianzia.
Bamia, vibamia ndio vilipoanzia, vibamia vilipoanzia na bamia kwa ujumla Ethiopia. Asante. Kwa hiyo Tanzania tusisikitike kama Tanzania kwa sababu havijaanzia kwetu, vimeanzia Ethiopia vikaja Tanzania.
Sasa kuwa na vibamia, kuwa na bamia. Bamia hizo.
Bamia hizo.
Sasa mdogo wangu bwana, faida ya bamia kwanza ni michirizi ile ya utomvu wa bamia ambao unapatikana katika bamia ile, unasaidia sana kusawazisha kisukari kwa kuzuia kiwango cha sukari ambayo inatumika katika mwili kutoka kwenye utumbo mkubwa.
Yeah. Moja hiyo, kuhakikisha inapunguza sukari.
Hiyo ni faida ya kwanza.
Let's say kama mtu ana kisukari anaweza akatumia ile michirizi ambayo ya tomvu tomvu za bamia zile, au sio?
Ya bamia. Za bamia.
Zikasaidia kwenye kupunguza kisukari. Moja.
Ya pili hiyo inaitwa hii faida ya pili ni utelezi ule wa bamia ule ambao kazi yake ni kuchuja uchafu ambao unaingia katika cholesterol. Umeshaelewa? Na asidi ya nyongo ambao unaingia kutoka kwenye ini ambao usipodhibitiwa huenda pia ukasababisha matatizo ya kiafya kama saratani.
Mbili hiyo, mbili hiyo, mbili hiyo.
Tatu bwana, kibamia, bamia husaidia sana kulainisha utumbo mkubwa, yani large intestine, kutokana na kazi yake ya kulainisha choo.
Bamia yenyewe. Asante, asante. Hiyo ni ya tatu hiyo.
Ya nne bwana, bamia hutumika kwa kutibu vidonda vya tumbo, inasaidia sana pia kusawazisha asidi.
Kabisa. Unajua kama ufiki kule kunako basi inamaanisha huna madhara sana kwenye eneo lile. Kwa hiyo inamaanisha vidonda vya tumbo pia vinaweza vikapona. Hiyo ya nne hiyo. Tuzetu tano.
Sasa ya tano inasaidia sana pia katika magonjwa ambayo ni maalumu sana, kama mfano asidi ya kujirudia rudia hivi na kufunga choo. Unatafuna vipande 6 vya bamia
Vibamia na bamia kwa ujumla.
bila kutumia dawa nyingine kila siku, na asidi ya kujirudia rudia pia na kufunga choo itakuwa imekwisha.
Hiyo ni ya tano.
Inashusha sukari kutoka 135 hadi 98.
Hiyo ni ya tano. Ziko tano nyingine za faida ya kujivunia. Kwa nini utumie mboga ya bamia kama mboga ambayo unayoipenda, au sio?
Mdogo wangu we, tukapay bill kwa Vodacom, alafu tukirudi tunamalizia 5
Zile za msingi sana.
za bamia. Sasa nashangaa sana watoto wa kike mnaosema hampendi.
Asante sana.
Hapendi.
Viba 100 nini?
Hii ni Funiko Base mpaka time za 10 kamili za jioni Buda. Mimi naitwa Hazuu
Bwana mimi naitwa Kiba 100 mwenyewe, Kiba 100.
aka
Kiba mia.
Lenini yule.
Lemu.
Bwana fresh. Tulikuwa tunaendelea na faida 10 za msingi sana ambazo unazipata kwa kula bamia.
Asante, asante.
Sasa nilizungumzia magonjwa ambayo huwa yanakuwa yanamalizwa au kupunguzwa pia kasi yake na bamia. Ba 100 yani, umeshaelewa?
Asante. Ba 100, ba 100 baba.
Sasa kuna ugonjwa wa pumu. Hiki ni cha 6. Bamia bwana ina vitamin C ambayo inawafanya watoto wanaugua ugonjwa wa pumu kupumua vizuri wanapoitumia.
Yeah.
Nusu kikombe ya bamia ambayo pia imepikwa huwa na miligram 13 ya vitamini C. Ndugu wangu, vibamia ni muhimu sana. Lakini vidonda ndugu vya vidonda vya tumbo ndugu vile ambavyo ni vinakaga muda mrefu haviishi, yani inakuwaga inaweza ikaja kageuka kansa.
Inakuwa aluta continue yani. Yeah.
Bamia husaidia kuweka utumbo kuwa na hali nzuri, hivyo pia kupunguza uwezekano wa kuugua ugonjwa huu hapa wa kansa, hasa kwenye utumbo mkubwa.
Sawa.
Mzee baba, kuna mishipa midogo ya damu ambayo inakuwaga na matatizo. Sasa kula bamia kwa wingi kunasaidia kuimarisha mishipa midogo midogo ya damu.
Sawa sawa. Asante sana Dr. Hazuu, tuendelee kuanzia hapo.
Kuna ugonjwa unaitwa cataract ambayo nusu kikombe tu cha bamia iliyopikwa inakuwa na kiwango kikubwa cha 460 IU ya vitamini A ambayo inapunguza uwezekano wa kupata ugonjwa wa mtoto wa jicho, yani cataracts. Faida ya 10 ya kula vibamia, kula bamia. Kuna ugonjwa wa msongo wa mawazo, ule msongo wa mawazo, yani depression, na kukosa nguvu pia.
Depression.
Bamia ni mboga bora zaidi kwa wale watu ambao wanajisikia dhaifu, kuchoka, na watu ambao pia wanaoathirika na usongo wa mawazo, yani depression. Kwa hiyo kijana mwenzangu ambaye ananisikiliza, hasa wa kike, wa kiume, msiseme kwamba hampendi vibamia au hampendi bamia.
Bami 100.
Bamia 100 ina faida kubwa sana mzee baba.
Sawa.
You got something to say?
Umemaliza hizi 10 za Bami 100?
Ndugu wangu, usikilize au?
Nilikuwa najaribu nilishindwa kuzicount kuanzia 5 kwenda juu. Sawa, asante sana Dr. Hamisi kwa maelezo yako hayo. Nadhani ndugu zangu wa Tanzania watakuwa wameshaelewa jinsi gani tunahitaji sana mboga kama bamia ama Bami 100 kuendelea kuwa pendezo la Watanzania kutokana na ubora wake na faida zake 10 ambazo zinazotakiwa kitaani. Au sio bana? Na niwapongeze sana ndugu zangu wasanii pamoja na watu mbalimbali ambao wanajivunia kuwepo na mboga kama Bami 100, akiwemo ndugu yangu Kidi King pia hapa mjengoni, DJ Noe 255, hao ni moja kati ya watu ambao ni team Bami 100 ambao wanapatikana hapa mjengoni.
Usisahau kusubscribe ili pia video zote ambazo naziupload ziwe zinakufikia on time. Click subscribe alafu washa kengele ambayo itakupa notification kila nikiupload video ya aina yoyote ile. Usisahau pia kunifollow kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter, natumia DJ Hazuu.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.